Good people, hope you're doing well and keeping safe. My name is Carol Tcha and welcome to my channel. It's 6 a.m. in the morning and the young men are so excited and ready to clock out and leave school for the short holiday. They woke up at 4 a.m. in the morning, took breakfast at 5 a.m. At 5:30, houses were closed. At 5:45 a.m., they went for the short assembly where they were released officially by our principal. The 4 biometric clocking devices are ready and working, and every student has to clock out before leaving the gate. Outside the gate, there are hundreds of matatus that arrived at 5 a.m., ready to pick our students and take them to their destination.
Ushafika eh?
Eh, tushafika.
Mlikuwa mmebuki ama?
Eh, hii hapa ndio huwa tunaenda naye.
Oh, kila time.
Eh.
So huwa wanajuaje mnafunga?
Huwa communication.
Communication tu na simu ya shule.
Eh. Eh.
Alright, hii inaenda wapi?
Nairobi.
Mnalipa ngapi?
Tunalipa 600.
Eh?
600.
600. That's a fair price, si ndio? Aya.
Yes, ndio hii hapa man. Oh, iza teacher.
Mko poa? Hai.
Habari teacher.
Poa sana, mko aje?
Ni kwenda home.
Mnafeel aje?
Eh?
Mnafeel aje?
Na feel nimefurahi sana.
Ehe.
I hope tutarudi tu, hope tutarudi.
Una hope ama utarudi?
Tutarudi lakini
Utarudi. So unaenda mpaka wapi?
mpaka Kiambu.
Utafika Nairobi kwanza.
The matatus, or mathrees or mats as they call them, are pimped with customizable LED lights with bright colors that control the mood of the space, and sound system playing trending music on the screens to attract customers of the day.
Hai, mambo. Mnaenda mpaka wapi?
Tumeenda Nyandarua.
Hello. Hello.
Hi.
Mnafika home saa ngapi? Saa 4 hivi? Also mmeachiliwa mapema, mfike mapema, si ndio? Ah, that's nice. Uko wapi?
Tunaenda Nairobi.
Mtapata mat?
Ah, tushapanga.
Kuna yenu inakuja?
Eh.
Oh, muwe mnachoose aje matatu?
Iko na wimbo, inaenda mbio.
Wimbo inaenda mbio na itafika haraka.
Eh, tutafika haraka eh.
So mnafika Nairobi saa ngapi?
By 8.
Na ndo mnaingia nyumbani ama unakaakaa?
Eh, tunaingia nyumbani.
All the best, si ndio?
Thanks.
Mnafeel aje kwenda home?
Vizuri bana.
Eh?
Fiti sana.
Kuna shule zingine wanaenda home ama hamjui?
Za secondary schools ni kazi zinafunga leo. So zile national players kwa ligi yetu za national pia nadhani zinafunga leo.
Oh, Sekena schools ni leo. Umebeba assignments? When are you coming back to school?
On 27 Tuesday.
Are you going to use any today?
Sisi watu wa drugs sisi.
Nyi si watu wa drugs.
Tunakuwa tu tumechill tu.
You're drug free. Yeah, that's nice. Hello.
Mishuki.
How are you?
Fine.
Kwa salama?
Niko salama.
Mtaani wapi?
Murang'a.
Home for the 10 days unaenda kufanya nini?
Naenda kusoma na kucheza video games sana sana.
Ehe. Na kurelax more.
Relax.
Na wewe unaenda kufanya nini for 10 days?
Kama kawaida lazima nijaribu kushika book na kuogelea pop.
Na venye kuna baridi, utaweza?
Mombasa hakuna baridi.
What time are you leaving?
Saa 4 usiku.
And you've left now. So unatoka saa 4 usiku wapi? Nairobi?
Na SGR.
So from 6 to saa 4 usiku, it's a long time. What will you be doing?
Nitakuwa kwa njia yangu
So ukienda saa 4 utafika saa ngapi?
saa 10 asubuhi.
Mambo?
Yangu si poa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa mtu kutoka Zimbabwe.
You're the HO, D.
HOD Bananas.
But haya, sawa.
Mwa.
You're here to escort them. All right, yeah. Thank you. Mtu akishatoka anaweza ingia back.
Hapana. Uliza huyu.
Huwa mnaitaje?
Huyu.
What do you call this teacher? Maths teacher.
Odi.
Odi. Oh, na si huwa tunamuita Simba.
Sawa, mimi naitwa Alex Jenga.
Ehe.
Form 4R. Watu niita Smoke.
Smoke, mtaa ni wapi?
Ndani Kayole.
Oh.
Kwa kina Uhuru Kiganjo huko.
Oh. So unatoka na mat gani? Uko na specific?
Mati ya kufika hadi kwanza nafika hadi Kibo kwanza alafu transfers na mtaa.
So utachuzaje mat?
Si obvious na price na ikuwe na debe.
Lazima ikuwe na nini? What's the price range ya kwenda Nairobi?
Punch so saba.
Mambo?
Poa.
Sasa umevaa uniform ya St.
Ah,
John.
kabisa.
Mtu anafaa kuvaa akienda home
According to the permissions that were given. Okay, kuna kuanga na yule leader mwenye wanatupatia ruhusa.
on Friday. Ehe.
Yeah.
Alafu sasa unajua ukiwa umevaa hiyo huwezi misbehave, si ndio?
Obvious, obvious.
So unaenda wapi?
Mombasa.
So sahii ni 6, si ndio?
Yeah.
Na unaenda saa 4 na kutoka hapa to Nairobi it's like 2 hours. Or hiyo time yote utakuwa unafanya nini?
Itakuwa huwa tunaenda kwa hoteli, tuna rent either kuwatch movie ama kupumzika tukingoja hiyo time.
Ehe.
Then kama ni kukula lunch ama supper tunakulia huko.
Ehe.
Yeah.
So ukisema tu we ni tu wewe na nani?
Oh, tuko wengi.
Na kina nani?
In fact about 11 Wakagumo.
Wakagumo, eh? Oh.
Yeah.
So mnaenda mna relax, eh? Ah, that's nice.
Sawa.
Sawa, all the best. Safe journey. Mambo Kevin Mwendwa.
Fiti.
Unaenda wapi?
Makueni.
Unaenda Makueni, so utapanda gari za Nairobi.
Eh, Nairobi na nipande tena za kwenda nyumbani.
Utafika home saa ngapi?
Tafika saa 2 hivi ya usiku.
Saa 2 ya usiku.
Eh,
Kwa nini na ni hapa tu? Kwani Makueni ni wapi?
ni mbali.
Eh?
Ni mbali.
From
Bado huwa naenda natulia kwanza kiasi
unaenda unatulia wapi?
kwa aunti yangu ndio aningojea anichukulie nduthi niende nyumbani.
Oh, unatulia kwa aunti yako Nairobi.
Eh, ah ah.
Eh.
Masimba ndio anichukulie nduthi niende home.
Oh, so ndo maana utafika saa 2.
Eh,
But utafika kwa aunti yako saa ngapi?
tafika kitu saa 8.
Saa 8. Ah, that's nice. Sawa, umebeba assignment?
Eh, nimebeba.
Aya, sawa basi. All the best, eh? Safe journey.
Haya, thank you.
Aya, mambo?
Wa.
Jiintroduce.
Kwa majina ni William Form 4 Nax.
Mtaa ni wapi? Nax. Oh, kuna gari za Nax hapa.
Eh. Ai.
Direct.
Hapa ziko za direct, lakini lazima kwanza nipitie Nyeri.
Ehe. Ufike Nyeri, alafu sasa utafute za Nax.
Ah, afsa nipande za Nax.
So utafika Nyeri kwanza kufanya nini? Singeenda tu straight.
Ai, hapana.
Eh.
Lazima uende shopping, uangalie the streets.
Shopping ya nini? Oh.
Uone venye kuna kaa. Huwezi enda tu hivyo.
Ni shopping ya kwenda home mama.
Ah, si shopping ya kwenda home, vitu kidogo.
Oh, ni shopping aje?
Vitu kidogo kidogo ka snacks hivyo.
Oh, snacks, yeah.
Eh.
So ukaekae Nyeri ukitegea shule zingine kwanza wafike.
Na bado na bado tuangalie kama kuna show za madem.
Ehe.
Kaa kuna unapanda ya direct.
So mkiona kuna za madem
Sasa unawangojea tu
mna socialize but mnafika home mapema, si ndio?
ni 6. Ni 6. Bora by 6.
Oh, by 6.
Bora by 6 uko umefika.
Hiyo ndo curfew yenu.
Eh.
Yeah, so safe journey. Sawa?
Thanks.
And keep safe. Haya. Jiintroduce.
My name is James Trevor. I'm from, yeah, dispensary.
And I see you're a captain, si ndio? Wewe ni captain wa? Ah, yeah, that's nice.
I treat people.
So are you planning to use any drugs today?
No.
No, you don't use drugs.
Yeah, I don't.
So umebeba assignments?
Yeah. Tumepewa ya maths pekee.
What will you be? Maths peke yake, because it's a short holiday.
Yeah, mathematics. Huh?
It's a short holiday.
Yeah, it's a short.
So what will you be doing for the 10 days?
Personally, I plan on studying. Yeah, so that I can better my education. Watching TV, reading storybooks.
Uh-huh. Yeah.
Yeah, those sound a little bit cliche.
Yeah.
Playing PlayStations maybe. Yeah.
Yeah. Sawa, watu pia wa relax wakisoma, si ndio? Okay, safe journey.
Thank you.
Yeah. Alafu utakini your shirt, eh? Uko aje?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lewis Mwangi ama Lewis Gitau.
Ehe. Plus
I'm in 2K.
2K, ehe. Mtaa ni wapi?
Naishi Nairobi.
Journey.
Thank you.
All right.
Hi.
I'm fine, thank you.
Introduce yourself.
I'm John Garuya. I'm from 2K, Mohoya House, Nairobi.
Yeah, mtaani wapi? Nairobi. So you have kuna matatu naenda nayo?
The Express.
Usha
Ah, tutachukua tu hapa.
mnachukua tu hapa.
Express.
Mnalipa ngapi?
500 most probably.
Oh, that's nice. How do you choose a mat? Unaingia mat yoyote?
Yeah. Okay, mnakuanga a group of people.
Oh.
So mnaenda tu mnachagua, plus conductors, they normally come for you.
Yeah. Oh, so you have a group of people wenye huwa mna travel na wao, your friends.
So it's yeah, so it becomes more easier.
Now you're in form 2.
Yeah, going to form 3.
Unaweza share mat na watu wa form 4.
Hakuna shida.
Hakuna issue na form 1 CV.
Okay, hakuna issue pia, but
Hakuna issue, yeah, but
pia
lazima mkwe mabeshte.
mabeshte.
All right.
Yeah.
Sawa, safe journey.
Thank you.
Yeah, keep safe. Ai, mambo?
Poa, niko fine.
Jina, jiintroduce, class, house, alafu useme mtaani wapi.
Jina ni Morgan, Morgan Mwenda, niko form 2K. Natoka Thika, but Shags ni Meru.
Kuna mat za Thika direct.
Ziko.
Alright, umebeba assignment? Okay, safe journey. Hey, how are you?
Fine.
Jina?
Jina naitwa Dida Doyo, nenda Nairobi. Kwetu home ni Moyale.
Yeah, house, class.
2R, then niko Kimathi House.
Kimathi House.
Yeah.
Okay, safe journey. Mambo CJ. Uko form gani?
Form 4.
Form 4. Ndio hii form 4 hapa, hebu kuja clock out.
Hii ni form 3.
Hii ni?
Form 4 2020. Hai, iti nakuanga ile ya mwisho kabisa.
Eh. Oh, hii ni form 3 2019, form 4 2020.
Yeah.
So you are in form 4 now.
4 2021.
So now your parents expect you home. Unaenda wapi mtaa?
Chani moya.
Mwea? So unafika saa ngapi?
Sijui anadai kudandia form ya msee nishike lift.
Eh?
Nikusave do.
Utapata wapi lift?
Morio wangu fulani anaishia Mwea. Anishika tu niishie.
Oh, unaenda home direct.
So ni mzazi anamkujia, so hakuna ma stopover, so ni direct hadi home.
Oh, sawa. Sawa, safe journey.
Sasa thanks.
Aya. All right. Hello.
Hello.
Have you clocked out?
Yeah, I'm Evans from 3K.
Ehe. Unaenda wapi?
I'm going to Meru.
Kuna mat za Meru hapa?
Yeah.
Direct.
At I go to Nanyuki.
Oh yeah, kuna za Nanyuki. How much are you paying from here to Nanyuki?
150.
150, then from Nanyuki to Meru?
250.
250. Ah, wewe uko sorted, si ndio? Mko na watu wengine?
Yeah. Yeah.
Umebeba assignments?
Yeah.
Aya, sawa. Safe journey.
Thank you.
Introduce yourself.
Collins. Collins Munyere, 4Y, Nanyuki.
Sahii ni 6 in the morning, so tunaku expect home saa ngapi?
7:30.
Safe journey, eh? Aya. Mnaenda saa ngapi?
Immediately.
Haraka.
Imefika ngapi? Watu wa Nairobi?
800 Nairobi na carrots ni 120 na organize
Expect kulipa ngapi?
600, 500, and then they're talking about 800.
Yeah, 8 so ni mob na kuna wengine hawana kama hiyo.
Sana, imagine 300. Bana. So, but I know Carol Tcha has our back.
Yes. Ehe.
We love her so much. She's our favorite teacher.
Ehe.
And if you watch this video, like, subscribe, and comment.
Yeah. Yeah.
And share.
And share. Thank you, thank you. I'm sure kuna zenye zitakuja za 500 saa hii. Umebeba ma assignments? Eh?
Yes.
Umebeba assignments?
Mathematics, biology, history, history, geography, notes only.
Ehe. Ehe. Yeah, mnaenda home for 10 days. Mtakuwa mnafanya?
Tasoma, tajibamba, hiyo sheria.
Eh.
Hanging out with friends.
Are you planning to use any drugs today ama alcohol?
Don't do drugs.
You don't.
Yeah.
Exactly.
Yeah, you're good people, eh?
Actually, we are members of SCAD. SCAD represents, yes.
Student?
God, Na represent students campaigning against drugs.
Against. Mambo, uko aje?
Poa.
Unalipisha ngapi kwenda tao?
500.
500, si ndio hiyo gari? Hi mwalimu.
Hello.
You've been here since 5 in the morning.
Yes.
So nini ilikuleta mapema hivyo?
Nilikuja hapa ku check off the students.
Yeah.
Yeah, making sure that they are out of here safe.
Yeah.
And clearing them from the dormitories. Everything is order now.
Yeah.
As you can see, most of them are out of the compound.
Yes.
Now we are relaxed. But we are continuing with our marking.
Yeah.
No more. We don't have that all day.
That, yeah, true.
As you may say. Yeah, we are very busy doing other things.
Yeah.
Yes.
What advice would you give to our students when you're wameenda home?
Yeah, take care. Be safe. Where you are at home, be safe. We need you here.
Back after 10 days.
Yeah, we need you after 10 days.
Yeah.
To start our first term.
Yeah.
Strong.
Yeah.
Yes.
All right. Thank you so much for your time.
Pigia wazazi wakujia wanafunzi.
Oh, nangoja mzazi, eh? Hebu introduce yourself.
Alex Mwangi.
Alex Mwangi, class?
Endeni nyumbani bwana.
3H. Uendi na matatu?
Yes.
Your parent is coming to pick you.
Yes.
Safe journey and keep safe. Sawa?
Yes, thank you.
Aye.
Baba ashiki simu.
Bwege una mask. Utawekwa hiyo ndani hapo nje.
Hello mwalimu.
Hi to.
You also came today very early in the morning.
Yes, at around 5.
5 a.m. in the morning.
5 a.m. in the morning. Yes.
Why? What were you doing?
Yes, I had fare for some students.
Yeah.
And I wanted to give them so that they can be able to depart.
Yeah.
Yeah, safely.
Safely. Oh, so you have given them fare.
Yeah. I have given.
What advice would you give to our students for the 10 days they are home?
Yeah, I would wish to encourage them to continue working hard so that they can be able to make their future bright.
Yeah.
Yeah.
Yeah, thank you for your time.
Thank you very much.
All right. Hi, how are you?
I'm fine. Hi guys. Naitwa Timothy Kimathi, Form 4, niko Kamunge House.
Yeah. Yeah, most of the people have already left, but you are among the last.
Yes.
Why?
I'm among the last because I had some issues about the exam we did yesterday. I just wanted to correct it.
Okay. Ukienda home for the 10 days unaenda kufanya nini?
Most of it I'm going to relax because we are really been busy the Form 4s.
Yeah.
But I may read a bit of set books.
Yeah.
Yeah, just like that.
All right. So be safe na safe journey.
Thank you.
Okay, bye-bye. Hi people, as you can see, most of the students have cleared from school. So all the students are out by 7 a.m. and so we expect them to get home early enough. It's in the morning and it's raining. Advice to our students to take care of themselves, to respect and keep humble all the time and do all the assignments. Then I would also like to say that drug addiction is real. HIV is also real. Teen pregnancies are also real. And this world is not as good as we think. So they take care of themselves. So bye-bye. Until next time, goodbye and God bless.